Wa eneo hili wanaeleza changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo zinazosababishwa na ukosefu wa daraja. Wananchi hawa wameiambia Habari Weekend kwamba kwa zaidi ya miaka 15 wamekuwa wakipata changamoto ya kuvuka, huku wakishuhudia mama mjamzito akijifungulia katika eneo hili baada ya kushindwa kupita.
Juzi hapa mjamzito alikuwa anaumwa uchungu, kufika hapa maji yamejaa, korongo limejaa mpaka akajifungulia hapa hapa. Mpaka sasa hivi ni mzazi yuko ndani, nafikiri angekuwa sio mzazi angekuja hapa aje nani atoe maelezo. Wanafunzi hapa ni kero, wanashindwa siku mvua ikinyesha, wanashindwa kwenda shuleni.
Tunaomba serikali tusaidie kutengeneza korongo ili tuendelee kupata njia ya kupeleka watu wetu wakajifungue salama, watoto wetu wakasome salama, wa mama wakubwa tunao huko wanashindwa kabisa kuvuka ili korongo kipindi cha maji, wako huko manyumbani, tunashindwa kuvuka nao kwenda hata kujitafutia matumizi mengine madogo madogo kama nyanya, vitunguu.
Yaani mara nyingi utakuta una mzazi unampeleka zahanati, unaita bodaboda, bodaboda inakuchenga. Kwa hiyo serikali tunaiomba itusaidie kwa kweli, yani tusikie kilio chetu sisi Wanapongai.
Tunaombeni serikali tuangalie kwa jicho la tatu. Sisi kama wanakitongoji wa Ziwani, kijiji cha Hoshani, tunahitaji msaada sana wa serikali.
Korongo hili ni kiunganishi cha vijiji vingine ikiwemo Endanacha na Bonga. Shughuli mbalimbali za kijamii husitishwa kwa kukosa mawasiliano ya kufika kupata huduma mbalimbali.
Hili korongo linatusaidia sisi, kungekuwa na uvukaji wa kirahisi kidogo, huduma zetu zote ziko ng'ambo, na hii korongo ni mawasiliano ya kijiji cha jirani kuelekea hata mjini pia. Kwa hiyo hii korongo imetuzuia sisi kutokupata mahitaji, mfano kwenda masokoni, watoto kwenda mashuleni, wajawazito, hata kama mgonjwa kiwepo haraka kuja kumchukua ni ngumu.
Sisi ni kama tuko kisiwani, ni kama tumetengwa na jamii. Hebu tunaomba serikali kama serikali ituangalie kwa jicho pana, na sisi tujione kama Watanzania, tuishi kama wenzetu wanavyoishi.
Sasa ni kwamba mmetutenga, tunawaomba serikali tunaiomba mtusaidie.
Tun firirman sarkalan firirman asotundu es.
Habari Weekend imebisha hodi kwa meneja wa TARURA mkoa wa Manyara ili kupata ufafanuzi zaidi wa changamoto hiyo.
Kero ya korongo la Pongai katika eneo la Bonga sisi tunaifahamu, na ni kweli kwamba imekuwa ni kikwazo kwa wananchi wa maeneo yale, na tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na mheshimiwa diwani wa kule, na kwa upande wetu kama taasisi tumeshachukua hatua za awali, tulishatembelea pale, tulishafanya usanifu, kwenye bajeti yetu ya mwaka huu wa fedha 24/25 tumeliweka korongo hilo katika mpango wetu, ambapo tunategemea kujenga kivuko, yani daraja dogo lenye upana wa mita 4.
Helen Kawiche, Habari Weekend, Manyara.